Leo tumekuwa na wapagani wengi, japo wana majina mazuri. Anaitwa Mariamu, anaitwa Yakobo, anaitwa Yusufu, anaitwa Ana, anaitwa Suzana. Lakini Suzana maisha yake akiwa kanisani ni Suzana, akishatoka kanisani akirudi nyumbani anakuwa na muonekano tofauti kabisa.
Ni leo Machi 8, 2026 katika kanisa la Pentecost Bible Fellowship Church in Tanzania PBFCT lililopo kata ya Iyumbu jijini Dodoma kumekuwa na ibada maalum ya ubatizo ambapo kabla ya tukio hilo Mchungaji Jeremia Isaya akatoa angalizo hili.
Hatufurahi kuwa na majina tu, hatufurahi kubatizwa tu, lakini tunataka faida ya ubatizo. Sema amen. Tunataka matunda ya ubatizo. Tunataka kiu, baada ya kubatizwa kitu gani kinatokea? Kitu gani tunakuwa nacho? Kitu gani hata watu wakituangalia waone kwamba fulani amebatizwa, muonekano wangu utabadilikaje? Hicho Mungu anakitafuta sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wewe ambaye umebatizwa, Mungu anakutaka, sio na kuomba. Mungu anakutaka uwe na maisha mapya kama mbatizwa, maana Biblia inasema katika ubatizo tunazika utu wa kale, tunainuka na utu mpya. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa malaya, akiingia kwenye maji anatoka akiwa mpya. Alikuwa jambazi, akiingia kwenye maji akitoka anakuwa mtu mpya. Alikuwa mwongo, akitoka kwenye maji anakuwa mtu mpya. Alikuwa mtu asiyempenda Mungu, asiyependa ibada, ana mashetani, ana mikataba, ana roho za miungu za kumfuatilia. Akishaingia mahali pale, akitoka anakuwa kiumbe kipya. Haleluya! Kwa na matamanio yangu ni kwamba sisi tuwe Wakristo wanaomfuata Yesu. Yesu hakuwa mwongo, Yesu hakuwa mdhulumaji, Yesu hakuwa na kiburi, Yesu hakuwa na dharau. Hata wakati mwingine wanandoa kule amani inakosekanika kwa sababu ya kiburi cha baba, kwa sababu ya kiburi cha mama, kwa sababu ya maneno ya kashifa, maneno mabaya.
Naye mchungaji wa kanisa hilo lililopo Iyumbu Yona Ngobito akaongeza ufafanuzi huu.
Hii ni kweli na hii ni hakika kwamba tunapaswa kubatizwa, na ubatizo ambao tunapaswa kubatizwa ni ubatizo wa maji mengi kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo na ninawasihi wale watumishi wote ambao wamepokea ubatizo, si wasiishie kubatizwa, maisha yao lazima yaendane na ubatizo, kwa sababu Biblia inasema sisi tuliokwisha kubatizwa na kufufuliwa pamoja naye tutaishije tena kwenye dhambi? Kuna tofauti kubwa sana ambayo imeonekana kwenye maisha ya watu. Watu wanakiri kwamba wamebatizwa, wamepewa majina, lakini maisha yao hayajabadilika, bado ni yale yale. Sasa mimi nawaonya wale watumishi ambao wamebatizwa leo, Mungu awasaidie waishi maisha yanayoambatana na upya ambao wameupata kwa njia ya ubatizo. Maana ubatizo ni kufa na kufufuka kama Kristo alivyokufa na kufufuka, na sisi tunapaswa kuishi maisha mapya, maisha ya kumtukuza Mungu, maisha yenye hofu, maisha ya uadilifu. Uadilifu hautoki kwa mtu yoyote, uadilifu unatokana na kulitii neno la Mungu.
Mchungaji Isaya kutoka kanisa la PBFCT Hombolo akawaonyeshea kidole waimbaji wa kusifu na kuabudu pamoja na sababu za kanisa kukosa nguvu za kiroho.
Biblia inasema chemichemi moja haiwezi kutoa maji matamu na ma. Sasa unakuta mtu anasema ameokoka, lakini maneno yanayotoka kwenye vinywa vyake yananuka, hayana ladha kabisa, hayatamaniki. Huyu anataka akianza kuomba aione nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake, anataka amwone Mungu anamtumia kwa ishara na miujiza. Ni kitu ambacho kitawezekana. Hiyo hadithi utuabudishe mpaka tusikie Roho Mtakatifu anatuhudumia. Wewe mwana praise wewe, alafu nyumbani ni mpagani, ni kitu ambacho kiwezekana. Haleluya, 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 haleluya! Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kutuingiza rohoni, wewe mtu wa mwilini, huwezi kutupeleka usiko kujua. Lazima wewe unakujua ndipo utupeleke na sisi wana praise. Mungu awape neema ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Makanisa ya leo yamepoteza nguvu ya Mungu kwa sababu wao ni wapagani.
Majina wanayo, lakini matendo yao ni ya kipagani, maisha yao ni ya kipagani, ndoa zao ni za kipagani, watoto wao ni wa kipagani, malezi yao ni ya kipagani, uimbaji wao ni wa kipagani.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.